Kuita damu ya Yesu Kristo kwa sababu kupitia hiyo damu tumepenya katika laana.
I'll never stop to call upon the blood. Through the blood, we are penetrating through curses.
Sitakoma kuhubiri damu ya Yesu Kristo kwa sababu kupitia hiyo damu tuko huru.
We cannot stop to preach the blood. Through the blood, we are free.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Ndiposa waliposema kwamba damu ya Yesu Kristo ikuwe juu yetu, hawakufanya kosa, hawakufanya kosa.
That's why they say the blood of Jesus to be upon our head. They never committed a mistake.
Leo damu ya Yesu Kristo iko juu yetu kwa ajili ya shida zetu.
The blood of Jesus is upon our head because of our problems.
Leo hiyo damu iko juu yetu kwa ajili ya magonjwa yetu.
The blood is upon us because of our diseases.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Kitabu cha Waibrania 12:24 inasemaje?
Hebrews 12, Hebrews 12:24.
Kitabu waraka kwa Waebrania mlango wa 12 mstari ndogo 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima.
Waibrania 12:24.
Hebrews 12:24.
Waraka kwa Waebrania mlango wa 12 mstari ndogo 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Amen. Na Yesu mjumbe wa agano jipya
Na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile
na damu ya kunyunyuzia inenayo mema.
That speaketh good.
Piga Bwana makofi.
Clap to Jesus.
Inenayo mema.
That speaketh good.
Sio ya kwamba hiyo damu inanena laana, lakini mjumbe mpya, agano jipya ambaye tuko siku wa leo, hatuko katika agano la kale, tuko wakati ambapo damu ya Yesu Kristo inanena mema katika maisha yetu, inakutana na damu iliyolia juu ya watoto wetu, na wakati hiyo damu inanena mema juu ya maisha yetu, waliolia juu ya maisha yetu wananyamaza, waliolia juu ya watoto wetu wananyamaza, walioweka laana juu yetu wananyamaza.
Not that the blood speak curses, but the messenger, new covenant that we are not in the Old Testament. We are in the season where the blood of Jesus speaketh good over our lives. It meets with the blood that was crying over our children. And when the blood speaketh good over our lives, those who cried over our lives are silenced. Those who cried over our children are silenced. Those who placed curses are silenced.
Soma. Pigia Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus. Clap to Jesus.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Soma Waibrania 12:24, 25, 26.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya
Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Amen.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Nipepe kwa jina la Yesu Kristo.
Wave at me, wave at me.
Nipepe, nipepe kwa jina la Yesu Kristo.
Wave at me, wave at me.
Nipepe kwa jina la Yesu Kristo.
Wave at
Ninakuambia kwamba kazi ya Yesu Kristo ndiyo hiyo. Amen.
That's the work of Jesus.
Na Yesu Kristo is a miracle worker.
And Jesus ni mtenda miujiza.
Piga Bwana makofi mazuri. Yesu Kristo is a miracle worker.
Jesus ni mtenda miujiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila miracle ambayo unahitaji katika maisha yako, haijalishi usiende kwa waganga.
Amen.
Yesu Kristo is a miracle worker. Ninakutangazia Yesu Kristo is a miracle worker.
Jesus is a miracle worker.
Ninakutangazia Jesus Christ is a miracle worker.
I announce to you, Jesus is a miracle working God.
Jesus Christ is a miracle worker.
He's a miracle working God.
Kila miracle ambayo unahitaji katika maisha yako, enda kwake atakupa.
Every miracle that you are needing, go to him and give to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama Mungu mwenyewe anaweza kutengeneza giza usiku, anaacha na inafika mchana, Bwana anaondoa giza, anaachilia mapambazuko.
If God himself can create darkness and he leaves the night, the day reaches and takes away darkness and releases sunlight.
Hata wewe ukitambua huyu Yesu Kristo ataachilia mapambazuko katika maisha yako.
When you recognize this Jesus, he will release sunlight over your life.
Watu hawajatambua.
People don't understand.
Ninasema ya kwamba Yesu Kristo ako na uwezo wa kuondoa kila giza ambayo inatawala maisha yako, na anaachilia mapambazuko.
I'm saying Jesus Christ has authority to take away every darkness that dominates your life and releases sunlight
Kwako kutapambazuka, kwako kutapambazuka kwa jina la Yesu Kristo.
to light. In the name of Jesus.
Kwako kutapambazuka kwa jina la Yesu Kristo.
Come to light.
Kwako kutapambazuka kwa jina la Yesu Kristo.
Come to light. In the name of Jesus.
Kwa sababu kuna wengi huishi, pendwa, kuna wengi huishi maisha ambayo wewe unaona kwamba wako sawa, kwa hesabu yao hawana furaha, huzuni kila wakati.
There are many who are living. They live the kind of life which you think they are okay. In their calculation, they have sadness.
Uko katika maisha ya giza, uko katika usiku, lakini Yesu Kristo is a miracle worker.
You are in darkness. You are in night. And Jesus ni mtenda Jesus.
Ye akionekana katika maisha yako, hata walipoweka mipaka, ye ako na uwezo ya kubomoa, ako na uwezo ya kubomoa.
When he's seen on our lives, when they set boundaries, he has authority to demolish. Has authority to demolish.
Ule kipofu hakubaki vile alivyokuwa, lakini aliposhikwa mkono akapelekwa mahali, aliweza kuona.
That blind never remained the way he was. But when Jesus held his hand, he take him a place where he was able to see.
Na hata wewe utaona siku ya leo katika maisha yako.
And you see today, I'm saying, today it will day will come to you.
Ninasema ya kwamba kwako kutapambazuka, utaona nuru, utaona nuru, utaona nuru, utaona nuru kwa jina la Yesu Kristo.
You see light. You see light. You see light. In the name of Jesus.
Giza yote ambayo inakutawala, inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu Kristo, sema kwa jina la Yesu Kristo, kila giza yote inayonitawala ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Every darkness in operation, raise up your hand. Say in the name of Jesus. Say in the name of Jesus. Every darkness in operation, I reject in the name of Jesus. I reject in the name of I reject in the name of I destroy in the name of I reject in the name of I reject in the name of every darkness of poverty.
Kila giza ya umaskini ninakataa kwa jina la Yesu.
I reject in the name of every darkness of I reject in the name of every darkness of I reject I reject I reject the name of Jesus Christ.
Kila giza ya magonjwa ninakataa kwa jina la Yesu. Kila giza ya stress ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Piga Bwana makofi mazuri, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Amen. Clap
Pendo, usiogope katika maisha yako.
Fear not, fear not in your life.
Ninakwambia kwamba usiogope. Huyu Yesu Kristo ambaye nimekuja kukuhubiri, yeye anaweza kukufikisha mahali ambapo watu hawakutegemea, hata kama walikutangulia, Yesu Kristo atakufikisha.
I'm telling you, Jesus has come to preach to you. He's able to take you. People never thought, even if they went before you, Jesus will take you to it.
Usiogope mahali ambapo uko, yeye atakufikisha.
Don't fear where you are. It doesn't matter where you are.
Haijalishi mahali uko, tambua huyu Yesu Kristo atakufikisha, atakufikisha.
You better recognize Jesus. He will take you. He will take you to your destination.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Watu hawaamini, lakini kama kweli unatambua kwamba Mungu ni mmoja tu, ya kwamba Mungu ni mmoja tu, Mwokozi ni mmoja tu, utamkimbilia, hautamwacha, utamkimbilia, hautaenda kwa waganga, utamkimbilia, hautalilia watu.
People don't believe. But truly, if you recognize God is only one, that you have only one God, one Savior, you run to him. You never forsake him. You run to him. You never go to doctors. You run to him. You never cry to people.
Mungu ni mmoja tu, hatuna tena Mungu mwingine.
God is only one. We don't have any other God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Yeye ndiye kimbilio.
He's a refuge.
Hata Dagon ainuke kiasi gani, wakiweka Mungu kati ambapo mala ambapo Dagon ako, inatakiwa Dagon anguke, avunjike, avunjike, avunjike.
Even if Dagon rises, when they put God where Dagon is, is supposed to fall and to be broken in pieces, to be broken, to be broken.
Kumaanisha huyu Mungu ukimpokea, miungu iliyokuwa inatawala maisha yako itakuachilia kwa jina la Yesu Kristo.
It means that when you receive Jesus, the idols in control of your life will release you in the name of Jesus.
Miungu inayotawala watoto wako itakuachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Idols in control of your children will release you in the name of Jesus. Amen.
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 Tuliua Wagibeoni, ndiposa leo tunapitia shida.
We killed the Gibeonites, that's where you are facing problems.
Amen. Damu ya Wagibeoni inalia juu ya maisha yetu.
The blood of Gibeonites is crying over our heads.
Damu ya Wagibeoni inapiga kelele juu ya maisha yetu.
It's shouting upon our life.
Amen.
Amen.
Unafunza watoto wako ili uweze kufurahia kazi nzuri uliyofanya, lakini wanapomaliza masomo tena umeanza kazi ya kutafuta kazi.
You teach your children for you to be happy, the good work that you did. But when they finish their education, you start another job of looking for another job.
Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kazi ya kutafuta watoto wako kazi, lakini wewe uliwasomesha ili wanapomaliza masomo wapate kazi.
You have started a job to look for a job for your children. But you educated them that when they finish their education, they get job.
Wanapomaliza unaanza kazi ya kuwatafutia kazi, kwa sababu damu ya Wagibeoni inalia katika maisha yako.
You start a job to look for get them a job. The blood of Gibeonites is crying over your life.
Lakini leo utambue damu ya Yesu Kristo ikukomboe.
But today, better recognize the blood of Jesus.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Kuna vita ambayo tunapitia mpendwa, tunapitia vita katika kila kiwango.
The battle that you are facing, you are facing battle in every level.
Manake ukiona kwa maisha yako kwamba umeshinda vita ya kwanza, usijirelax.
It means that when you see in your life that you have overcome the first battle, don't relax.
Amen.
Amen.
Inuka viwango vingine, viwango vya kutafuta Mungu.
Raise in a different level. The level of seeking the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipitia vita katika step by step ya maisha yake, lakini yeye hakukubali awache watoto wake katika misingi mbaya.
David faced battle in every step of his life. But he never accepted to leave his childhood in evil foundation.
Ndiposa Solomon amekuja kurithi tu, amepata mali, amepata utajiri.
That's why Solomon came to possess. He found wealthy.
Amen.
Amen.
Kama wewe ulitoka kwa laana, usikubali watoto wako warithi ile laana, lakini kubali watoto wako waishi maisha tofauti.
If you came out of curses, don't accept your children to inherit the curses, but accept your children to live a different life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe Kwa umaskini.
You came out of poverty.
Usikubali watoto wako wapitie hayo maisha.
Never accept your children to face that life.
Wao inatakiwa waishi maisha tofauti.
They are supposed to live a different life.
Daudi aliona maisha ambayo alipitia, na yeye hakukubali Solomon apitie hayo maisha.
David saw the life he was living, and he never accepted Solomon to face that life.
Inatakiwa atengeneze platform.
He's supposed to create a platform.
Pendwa, tengeneza platform juu ya watoto wako, uwaweke misingi ili waweze kurithi, wafurahie kazi ya wazazi wao.
Brethren, create a platform over your children. To lay a foundation for them to inherit, to be happy with the works of their parents.
Amen. Leo tunajijuta, tunanena vibaya juu ya wazazi wetu kwa sababu walituacha bure bila kitu, na sisi inatakiwa watoto wetu wasinene mabaya juu ya maisha yetu, tuwatengenezee platform ili waweze kurithi.
Today we are regretting, we are speaking evil of our parents because they left us without anything. And we are supposed our children never to speak evil of our life, to create a platform for them, for them to inherit.
Pea watoto wako urithi, wape msingi mzuri waweze kufurahia.
Give an inheritance to our children. Give them a good foundation for them to be happy.
Piga Bwana makofi mazuri, shangilia Yesu.
Love to Jesus. Shout to the Lord.
Weka msingi mzuri.
Lay a good foundation.
Ukitaka kufurahia huduma yako, tengeneza msingi.
When you want to be happy with your ministry, prepare your foundation.
Ukitaka kufurahia ndoa yako, angalia msingi.
If you want to be happy with your marriage, look upon the foundation.
Ukitaka kufurahia kazi yako, tazama msingi.
If you want to be happy with your job, look upon the foundation.
Ukitaka kufurahia mapato yako, inatakiwa kupita msingi.
If you want to be happy with your income, you are supposed to look upon the foundation.
Piga Bwana makofi mazuri, shangilia Yesu, na Mungu awabariki.
Amen. Shout to the Lord, and may God bless you.
Mungu azidi kuwabariki.
May God continue to bless you.
Ninasema Mungu azidi kuwabariki.
I'm saying may God bless you.
Kama mwana wa madhabahu haya, ninakutangazia kwa uwezo na mamlaka nimepewa, Mungu akubariki.
As the son of this altar, I announce to you the power of God has been given. May God bless you.
Mungu akubariki, akuondoe katika kila laana, akuhamishe.
May God bless you. To take away from every curse, to take away.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Shika sadaka yako,
Take your offering.
simama kwa miguu.
Stand upon your feet.
Shika sadaka yako, ombea sadaka yako,
Take your offering. Pray over your offering.
tengeneza sadaka mzuri,
Prepare a good offering.
omba omba kwa ajili ya sadaka yako.
Pray over your offering.
Kwambie Jehova, ninakamilisha ibada hii, unibariki kupitia hii tendo.
Tell Jehovah that I'm completing, I'm sealing the service through this giving.
Usitoe sadaka bila kuombea.
Don't give out without praying for it.
Waimbaji,
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni Hakuna mwingine
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Baba, hakuna mwingine,
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
hakuna mwingine.
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Amen. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Nani amebarikiwa kwa ujumbe ya leo?
Amen.
Nani amebarikiwa kwa ujumbe ya leo?
Amen. Amen.
Kama kweli umebarikiwa.
Hallelujah.